بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na qismu ya amal al-yawm wal-layla, na leo باذن الله تعالى نسمع أذكار الانتباه من النوم، dhikr ambayo yapendekezwa kwa Muislamu anapoamka kutoka katika usingizi wake, bimaana pengine katikati ya usiku akaamka katika usingizi wake. Na hii dhikr ni tofauti na al-istiqadh min an-nawm kama tutakavyoziona mbele insha Allah taala. Hii ni mtu ametanabahi katika usingizi, yapendekezwa kuileta hii dhikra. Kadhalika yaingia ndani yake akiamka katika usingizi, ingawa hapa atatofautisha na zile adhkar za istiqadh min an-nawm, zile ambazo mtu akishaamka huzileta, na mara nyingi huwa ni mtu akishaamka baada ya usingizi wake kuumaliza wa usiku. Hii dhikr zaidi yanasibishwa na mtu akiwa ameamka pengine kabla ya kumaliza usingizi wake, au ameamka kwa ajili ya qiyamul layl wa hakadha. Ingawa pia kama tulivyotaja dhikri hii aweza kuileta mtu akiamka kutoka usingizini. قال لقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أذكار متنوعة يشرع للمسلم أن يقولها عند الاستيقاظ من النوم، وهي في الجملة مشتملة على إعلان التوحيد لله عز وجل والاستعاذة من الشيطان الرجيم وحمد الله سبحانه على حفظه للعبد وإعانته له على طاعته وذكره. Zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam adhkar aina mbalimbali ambazo ni sunna kwa Muislamu kuzileta anapoamka usingizini. Kwa ujumla hizi adhkar zilizothubutu utakuta kuwa ndani yake muna kutangaza kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid. Kadhalika ndani yake muna isti'adha, kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shetani. Kadhalika muna kumhimidi na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amemuhifadhi yule mja katika usingizi wake, amemuhifadhi yule mja. Kadhalika amemsaidia katika taa yake kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala mja hawezi kuitekeleza isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikuwezesha ndio utaweza. Kadhalika kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, ndio katika dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kila swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Sababu unahitaji i'ana, msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala ili uweze kumtaja kwa wingi na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. ومن هذه الأحاديث Katika hadithi zinazofungamana nayo tuliyotaja, ما رواه البخاري في صحيحه عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تعار من الليل فقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ثم قال: اللهم اغفر لي، أو دعا استجيب، فإن توضأ قبلت صلاته. Taeleza hadithi tukisoma katika maelezo. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وفي هذا الحديث فضل المبادرة إلى ذكر الله عز وجل والثناء عليه سبحانه عند الاستيقاظ من النوم. Katika hii hadithi muna fadhila ya mtu kufanya haraka na kukimbilia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala anapoamka kutoka katika usingizi wake. Kitu cha kwanza kabisa iwe ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakuna dhalika awwala shay'in yaf'aluhu almu'minu 'inda istiqadhihi, ndio jambo la kwanza analofanya mu'min pale anapoamka. وهذا إنما يتحقق لمن ألف الذكر وتعود عليه واستأنس به. Na hili jambo litawezekana kwa yule aliyezoea kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, aliyejizoesha kuwa pumbao lake na utulivu wa moyo wake uko katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ataweza. Na wako wanaoamka hakumbuki kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala anapoamka, hata habari hana. Mpele glasi ya maji, nipe juisi yangu ya machungwa, jana nilisahau pale, aona jamaa ataipiga baadaye kuisahau. Kila mmoja amka na yake. Ikiwa wewe humtaji Allah kwa wingi, kila mmoja amka na yake. Kuna huyo amka na hili, kuna huyo amka na lile. Lile jambo ambalo yeye amelizoea alipenda, atamka nalo. Akiamka tu anza nalo. Na zaidi kwetu ni mambo kula kula ndio tuliozoea zaidi. Kiamka tu jamaa tena wakati kama huu, wallahu almusta'an. Almuhim, kila mmoja amka na kile ambacho amekizoea. Ikiwa umejizoesha kumtaja Allah, mtu aweza kushtuka hii dhikri. Ukiamka ndio ukijizoesha biidhnillah, kitu cha kwanza ukiamka utakumbuka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sema hili jambo litahakiki kwa yule ambaye amejizoesha kumtaja Allah mara nyingi. Waghalaba alayhi hatta sara haditha nafsihi fi nawmihi wa yaqadhatihi, ikawa jambo la kumtaja Allah limeghilibu kwake yeye mpaka ikawa ndiyo mazungumzo yake na nafsi yake katika hali ya kulala kwake na kuamka kwake, amtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala si gumu hili, alitaki uwe wali mkubwa uwe nalo. Yani mpahili bwana ataka watu wenyewe wale. Kabla hujalala ufanye adhkar an-naum biidhnillah ta'ala, ukiamka utakumbuka kutaja adhkar al-istiqadh min an-nawm, sababu ni jambo ambalo waishi nalo katika maisha yako, ni muhimu sana. Qala فإنه إذا كان شأنه كذلك فإن أول شيء يفعله عند قيامه من نومه هو المبادرة إلى ذكر ربه سبحانه وتمجيده وحمده والثناء عليه بما هو أهله. Yule ambaye hali yake huwa namna hii, bimaana mpaka nafsi yake akikaa peke yake amtaje Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kulala amtaje Allah subhanahu wa ta'ala, huyu jambo la kwanza atakalolifanya akiamka kutoka katika usingizi wake, atakimbilia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zinazostahiki na Mola wake.
ومن كان على هذه الحال فهو حري بإذن الله أن يعطى إذا سأل وأن يستجاب له إذا دعا. Na mtu ambaye ana sifa hii bila shaka ni zaidi yeye kupewa kile anachokiomba atakapokiomba na kuitikiwa maombi yake wakati wote na Allah subhanahu wa ta'ala. قال ابن بطال رحمه الله: وعد الله على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم أن من استيقظ من نومه لاهجا لسانه بتوحيد ربه والإذعان له بالملك والاعتراف بنعمه ويحمده عليها وينزهه عما لا يليق به بتسبيحه والخضوع له بالتكبير والتسليم له بالعجز عن القدرة إلا بعونه أنه إذا دعاه أجابه وإذا صلى قبلت صلاته. ينبغي لمن بلغه هذا الحديث أن يغتنم العمل به ويخلص نيته لربه سبحانه. Maneno mazuri kwa kifupi amesherehesha hii hadithi. Asema wa'ada Allahu ala lisani nabihi sallallahu alaihi wasallam, Allah ameahidi kupitia kwa ulimi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna man istayqadha min nawmihi lahijan lisanuhu bitawhid rabbih, kuwa anayeamka kutoka katika usingizi wake akiwa ulimi wake wataja jambo la kumpokesha Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala katika kila anachostahili kupokeshwa nacho, walidh'ani lahu bilmulki, na kunyenyekea na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah ndiye mfalme wa huu ulimwengu, ndiye anayeupeleka huu ulimwengu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku والاعتراف بنعمه يحمده عليها له الملك وله الحمد. Akiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala na amsifu Mola wake kwa neema mbalimbali alizompa. Wayunazzihu amma la yaliqu bihi, ndio pale ukisema nini? Subhanallah, wamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana kila ambacho hakilingani na Mola wako. Bitasbihihi والخضوع له بالتكبير الله أكبر، بمعنى umekubali wewe kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. والتسليم له بالعجز عن القدرة إلا بعونه لا حول ولا قوة إلا بالله. Hapo umejisalimisha kwa huwezi wewe kufanya chochote isipokuwa kwa msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema mtu anayefanya hivi, annahu idha da'ahu ajabahu, Allah amemwahidi huyu kuwa akimwomba atamuitikia maombi yake. Wa idha salla qubilat salatu, na akiamka wakati ule akaswali, swala yake yakubaliwa, hairudishwi. Yambaghi man balaghahu alhadith an yaghtani hadha alhadith an yaghtani, yampasa yule anayefikiwa na hadithi hii afanye bidii, aitumie ni ngawira hii kuitendea kazi hadithi hii. Wayukhlis niyatahu lirabbi subhana, na amtakasie nia yake Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana aifanye kwa ikhlas. Wa qawluhu fi alhadith, na hapa ndio yuanza kuishambua hadithi hii. Sema man ta'arra min al-layli ay istayqadha min nawmihi laylan, mwenye kuamka kutoka katika usingizi wake wakati wa usiku. وقد بدأ صلى الله عليه وسلم هؤلاء الكلمات بكلمة التوحيد لا إله إلا الله. نمتوم صلى الله عليه وسلم katika hii dhikr ameanza na kalima ya tauhid la ilaha illa Allah, مؤكدا معناها وما دلت عليه بقوله وحده لا شريك له. Kisha akatilia mkazo maana yake hii la ilaha illa Allah, maana yake nini? Akasema wahdahu la sharika la, lianna la ilaha illa Allah fiha ruknani adhiman, sababu la ilaha illa Allah ina nguzo mbili adhimu, huma an-nafyu wal-ithbat, kukanusha na kuthibitisha katika la ilaha illa Allah.
Hizi nguzo mbili ni wajibu kwa Muislamu ajue hivyo. Kwa la ilaha illa Allah ina nguzo mbili. Ukiulizwa kama arkan la ilaha illa Allah, unasema la ilaha illa Allah lahu ruknan. La ilaha illa Allah ina nguzo mbili. An-nafyu, nguzo ya kukanusha, wal ithbat, na nguzo ya kuthibitisha. An-nafyu fi qawlihi la ilaha, hapa wakanusha la ilaha, wa huwa nafyun lil'ubudiyyati an kulli man siwa Allah, na hapa wakanusha sifa ya uungu ya kuabudiwa kwa yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ithbatu fi qawlihi, na kuthibitisha katika kauli yako sema illa Allah, wa huwa ithbatun lil'ubudiyyati bikulli maaniha lillahi azza wa jalla, na hapa ni kuthibitisha ile ubudiyya, ibada anayestahiki ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kila kinachoingia katika maana ya ibada hakuna anayepelekewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo la ilaha illa Allah ina nguzo ngapi? Mbili. Nguzo ya kwanza an-nafi, nguzo ya pili al-ithbat. Muadh, la ilaha illa Allah ina nguzo ngapi? Tatu. Mbili ama tatu? Unasema tatu ama mbili? Ha? Mbona ushtuka? Ulikuwa walala. Bin Amir, nguzo ngapi? Ya kwanza an-nafyu, ya pili al-ithbat. Very good. Na wewe rejelea nguzo ngapi? Mbili. Wacha kulala. Ya kwanza an-nafyu, kukanusha, si ndio? Iko wapi an-nafyu katika la ilaha illa Allah? La ilaha an-nafyu wal ithbat illa Allah. Barakallahu fikum. Usisahau hiyo, muhimu. Tayeb. Muhimu sana ili lifahamike, kwa sababu la ilaha illa Allah ndio kalimatu tauhid, ndio yatufanya sisi tuwe ni Waislamu. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa nguzo zake, na inna likariri sana, kwa sababu mtu aweza tamka la, wallahi alazim ya akhi, aib alaina, aib. Mimi nasema ni aib kama mtu yuona kama mbe watu kana watu shauri yake, lakini wallahi aibun aibun, muislamu aulizwe nguzo za la ilaha illa Allah akuangalia hivi na macho hajui. Wallahi aib alaina. Kalima ambayo ya kufanya wewe kuwa muislamu ndiyo ya kuingia peponi, hujui nguzo zake. Nguzo mbili, kukanusha na kuthibitisha. Usisahau hata Kiswahili pia ujue, hata kama hujui kwa Kiarabu basi nakanusha na nathibitisha. Nakanusha ibada kwa asiyekuwa Allah, nathibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio maana la ilaha illa Allah. Na ukielewa hii maana yake na ukaitekeleza katika maisha yako, basi wewe ndiye muwahid, unayempokesha Allah. Kinyume cha hivyo utakuwa waitamka lakini hauitekelezi katika maisha yako, na wengi katika watu hawaitekelezi kwa kuwa hawaelewi maana yake. Kwa nini? Kwa nini baadhi ya watu wasema la ilaha illa Allah kisha waomba maiti? Ukimuuliza kwamba mimi simswali yule, wewe hujaelewa maana ya ibada nini. Kweli kuna watu waona ibada iko katika zile nguzo za Uislamu peke yake, yani akishatamka shahada ajua ibada nswala na zaka na somu na haji peke yake, asahau yeye kumbe kuna ibada nyingi sana Allah ametuamrisha na kutuelekeza kuzifanya, kama at-tawakkul, nini? Kumtegemea Allah ni ibada. Al-khawf, kumwogopa Allah ni ibada. Na miongoni mwa ibada kubwa kabisa ambazo wengi katika watu wameteleza kuwapelekea wasiokuwa Allah ibada nini? Ad-du'a. Ad-du'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Allah kaita dua ibada, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Sasa mtu aenda kuomba maiti, ambayo hii ni ibada ya nini? Ya dua. Mwenye ni mushrik, amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yule anayemuomba. Kisha akiambiwa hili jambo ni shirki, mimi nasema la ilaha illallah jamaa, naitwa mushrik. Ukifanya shirki wewe ni mushrik, hata ukatamka mara 1000 la ilaha illallah, lakini wafanya shirki, ile kutamka kwako haikusaidii chochote mpaka utekeleze yale ulioamrishwa ndani ya la ilaha illallah, ya kukanusha ibada kwa asiyekuwa Allah Na kuithibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. طيب، قال وقد أكد هذين الأمرين بقوله، kisha Mtume sallama akatilia mkazo mambo haya mawili, an-nafi wal-ithbat, aliposema nini? Wahdahu la sharika la. فقوله وحده، nini maana wahda? Sema fihi tawkidun lilithbat illa Allah wahdahu. Hapa atilia mkazo jambo la kuthibitisha ibada kuwa ni kwa Allah peke yake. Wa qawluhu la sharika lahu fihi ta'kidun linnafi, hapa kuna kutilia mkazo jambo la nini? La kukanusha. La ilaha, sema la sharika la. وفي هذا دلالة على أهمية التوحيد والبدء به وتقديمه على ما سواه. Na hapa kuna dalili juu ya umuhimu wa tauhid na kuanza na tauhid na kuitanguliza juu ya chochote kingine, juu ya chochote kingine kilichoamrishwa katika Uislamu. Mwanzo kabisa tauhid. Na watu walipoacha kulingania katika tauhid ndio udhaifu tunaoona ulioko baina ya Waislamu leo. Udhaifu mkubwa sana Waislamu wanao sababu ya kutolingania katika tauhid. Bila ya tauhid hatupati izza. Wallahi izza yetu iko katika Uislamu, tukimpokesha Allah kisawasawa katika ibada. Nusra, hata jihad fi sabilillah, watu hawapigani kwa sababu ya chochote kingine, wapigana kwa sababu ya nini? Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, kama alivyosema Mtume sallallahu. Kwa ajili ya hii tauhid ndio watu wakaingia katika uwanja wa vita kwa ajili ya tauhid. Kisha leo jamani, tuwe twalingania, hatusomeshani tauhid wala habari hatuna na tauhid. Huu ni upungufu mkubwa sana, ni upungufu mkubwa, na ndiyo sababu, hakuna sababu nyingine, ndiyo sababu kubwa iliyopelekea wengi katika watu kufanya shirki bila wao kujijua kama uko ndani ya shirki, sababu haambiwi. Na akizungumza tu mtu kuhusu tauhid ama akizungumza watu warudi katika dini ya Allah waisome, aona kama ambaye huyu mtu amekuja na kitu kipya, aona kama huyu amekuja na kitu kipya, bali aona kama waja na mambo ya ajabu ajabu katika dini ambayo hayamo. Wewe umekuja umewacha wewe kuisoma tauhid, ndio maana waona ni jambo jipya, lakini ni jambo la kawaida. Ndio Uislamu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo hapa kuna dalili juu ya umuhimu wa tauhid, muhimu sana. والتأكيد على العناية بفهم معناه والقيام مدلوله وتطبيق مقتضاه، kutilia mkazo watu kufahamu maana yake nini, na kule na kudalilisha la ilaha illa Allah na kukuelekeza uwe utaelekea na kuitabikisha hii la ilaha illa Allah ya kuamrisha utabikishe nini, lazima utabikishe katika maisha yako. Haitoshi tu kusema la ilaha illa Allah kisha wewe ufanye shirki, haitoshi. Ama ukafanya naqidh min nawaqidh alislam, wewe wasema la ilaha illa Allah kisha ufanye istihzaa na dini, wasema la ilaha illa Allah kisha wafanya jambo ambalo ni sababu ya kukutoa wewe katika Uislamu, haikusaidii la ilaha illa Allah. Tuseme uwe mchawi alafu useme la ilaha illa Allah, itakusaidia nini? Haikusaidii chochote, sababu wewe wafanya mambo ambayo ni kinyume na la ilaha illa Allah. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana watu kulielewa, muhimu sana. Na mkielekezwa katika tauhid, msione mtu anayezungumza tauhid yuwaita washirikina. Wewe huja kuwa mbora kuliko Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Allah amamrisha mtume wake Ibrahim, na yeye ndio imamul hunafa. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana min al-mushrikin. Bali angalia Ibrahim popote anapozungumzwa, Allah subhanahu wa ta'ala husisitiza na kusema wama kana minal mushrikin, wama kana minal mushrikin, si katika washirikina kabisa, hakuwa katika washirikina. Na pamoja na hayo Allah amkataza kutokana na shirki.
Aja leo mtu je mwenyewe khurafi kweli kweli, akipatwa na matatizo huenda kaomba maiti na nini, kisha akiambiwa shirki haifai. Maona tuitwa shirki, wewe waifanya haswa shirki, si tuitwa ushirikina, waifanya. Ukikatazwa ukasirika. Ikitajwa tauhidi mwafura. Kuna wengine ukishatoa khutba ukimaliza kuhusu tauhid ajifanya ajua, we should scream these people, you know. Wewe mzuka, kaa ukae, kaa chini wewe. Kaa chini usikilize. Watu ajabu ajabu kweli kweli. Wallahi kuna misikiti ya ajabu sana. Yaani mtu azungumza kuhusu tauhid ama azungumza kuhusu sunna ya Mtume sallam, aona kama nkuja Boko Haram pale. Kisha kizungu kingi cha kumdharau yule mtu anayezungumza tauhid. La wallahi, hii ndio asli ya dini. Asli ya dini. Na mimi mara nyingi narejelea ili watu yawaingie katika akili. Ukiona imamu wako hatoi hata siku moja khutba kuhusu tauhid na kukataza shirk, hadha ghashash yaghushak, chunga akudanganya huyo, hakuelekezi katika haki. Tauhid yatajwa kwa njiani njiani hivi, ikitokea munasaba kwa mbali, labda baada ya miaka miwili mitatu, tauhid muhimu, tauhid muhimu, si usomeshe basi. Kuna watu miaka nenda miaka rudi, hata risala moja jamani ya tauhid moja tu, alqawaid al-arba'a kwa mfano, ama al-usul al-thalatha pia hamna jamani. Alafu sisi tunajua tauhid muhimu, wajua muhimu, mbona hufundishi? Na waweza kusoma na ukafundisha. Wallahu almusta'an. Tukariri ili jambo kwa sababu limeachwa na wengi katika maduati, wengi sana, maduati alhizbiyya na nini. Hawa makhurafi twajua wao habari hawana na tauhid, wala hawaitaki, wala hawaoni na umuhimu wowote kwao. Na tauhid ukisikia someshwa kwao ni ta'til sifat, kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zilizothubutu katika Qur'an na Sunna, basi ndio tauhidi yao. Tauhidi kubwa wa kusomesha Allah hayuko mali, tauhidi kubwa Allah hayuko juu. Hiyo ndio tauhidi wanaoizungumza wao, yani kumtia upungufu Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah, kwao ndio tauhid. Sasa hawa watakana wafundishwe wale awamu katika wao waelezewe, pengine asa huenda Allah akawarudisha katika haki. Lakini tuangalia hawa wanaojinasibisha na sunna kisha hawalinganii katika tauhid, hapa ndio kwenye hatari. Qala thumma qala lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa hadhihi barahin at-tauhid wa dalailuhu, hizi ni dalili za tauhid, alama za tauhid. فالذي له التوحيد الخالص هو المالك للملك, yule ambaye apwekeshwa peke yake na kutakasiwa ibada ni yule anayemiliki ufalme wote. Almustahiqu lilhamdi, anastahiki kusifiwa. Alqadiru ala kulli shay, mweza wa kila kitu. Waman siwahu la yastahiqu min alibadati shay'an, na chochote kisichokuwa Allah hakistahiki chochote katika ibada kupelekewa chochote. Sikiliza maneno haya makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii aya ikiwa hata ukuhifadhi Qur'an basi hifadhi hii aya. Hii aya imeikata shirki kutoka katika mizizi yake yote. Allah asema qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, waambie hebu waombeni hao mnaowadai pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ardh, hawamiliki uzito wa mdudu chungu mbinguni wala ardhini. Pengine mtu aweza kusema lakini hawamiliki, labda wana share. Allah akasema wama lahum fihi ma min shirk, hata tuseme wana share pia hawana. Tuseme kuna kitu labda nusu ni yao nusu ni Allah, hakuna hata robo pia hawamiliki. La kiuzima hivyo hawamiliki chochote, hata mfano mdudu chungu. La kwa share pia kidogo, angalau ana 1% yeye, hakuna. Kisha asema wama lahu minhum min dhahir. Mtu aweza kusema lakini labda wamsaidia. Allah asema na Allah hahitaji msaada wao, hawamsaidii na chochote Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa mtu aweza kusema labda wanayo wamiliki, hawana. Allah amekanusha hivyo. Labda wana sehemu katika milki Allah, hawana. Basi labda wamsaidia, kama wanavyoitakidi baadhi ya watu kuwa kuna akhtab wamewekwa katika hii ardhi, wao ndio wapeleka ulimwengu, mawalii wakubwa hao wamewekwa wao, kazi yao ndio kusaidia katika kupeleka huu ulimwengu unavyokwenda. Ghulatu sufia waitakidi hivyo, au aqtab wakubwa wale wamewekwa sijui wanne sijui nani na nani, hao kazi yao ndio wapeleka huu ulimwengu, maelewa sijui. Alafu huombwa basi pasi na Allah, au huombwa. Ndio mara nyingine huambia basi waambie na tunyamazishe sisi, tuambia watu hakuna kitu kama hicho. Nyinyi waambieni wale wakataa kama nyinyi ndio mapeleka ulimwengu, kama wapeleka wao, yatasarrafuna fil kaun, waambieni tufanye sisi tunaozungumza dhidi yao kuwa mabubu, tunyamaze. Kesho wanasomesha tauhid, haitoki tauhid. Ya jamaa, hebu acheni akili za kitoto hizo, maana si akili ya mtu mzima hawezi kufikiria hivyo. Hizi hata mtoto mdogo sidhani kama atakubali jambo kama hilo. Yaani wewe waweza kufikiria kuna kiumbe apeleka ulimwengu? Wallahi la huyo wali wako wala nani wala hakuna mtu apeleka ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yatasarrafu fina subhanahu wa ta'ala, peke yake. Alladhi idha arada shay'an yaqul lahu kun fayakun, subhanahu wa ta'ala, peke yake. Hawahitaji hao fulani wala alani wala wao ndio wanaomhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa ni wali kweli, basi amali yake ndio itakayomfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atamlipa kulingana na amali yake. Wala mimi na wewe hatunufaiki kwa amali ya mtu mwingine. Kila mmoja atabeba amali yake, wala taziru waziratun wizra ukhra. Khalas, alikuwa wali mkubwa, alhamdulillah, Allah yarhamu, Allah yarhamu. Ndio tufanyeje sasa? Anku wali mkubwa ankufa nini? Allah yarhamu. Nini sasa baada hapo? Baada ya kumwombea rehema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mtakabalia amali zake, khalas yashakuwa na amali zake, na mimi na wewe kila mmoja ataangaliwa amali yake, wala wewe hutolalia amali ya mtu mwingine. Hii ni itikadi ya kinasara, itikadi chafu walionayo kwa sijui nani yule, manake si Isa alayhi salam ankufa msalabani kwa madhambi yetu, madhambi yetu, dhambi zako ankufa nazo, sio? Kwa hivyo fanya utakavyo wewe, fanya utakavyo, dhambi zako zishabebwa wewe. Ndivyo wanavyoishi watu katika yani jahili ya kiasi hicho. Sisi tumesoma katika kitabu cha Allah, wala taziru waziratun wizra man amila salihan falinafsihi waman asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Wewe mwenyewe jichagulie. Tayeb. Kwa hii aya imekata mizizi ya shirk. Na hapa hii aya inaofuata. Aya inaofuata semaje? Muad tukuulize wewe. Suratu 7. Baada ya qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min dhahir. Kisha aya inayofuata, naam, wa yawma yahshuruhum. Kabla hiyo kuna aya kabla, wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina lahu. Shay kumbuka? طيب. Wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina lahu. Pia kuna munasaba kwa nini hiyo aya imekuja baada hii. Hii aya mwanzo imekata mizizi ya wale wanaoombwa pasi na Allah kuwa hawastahiki kuombwa. Tuko vizuri hapo? Pengine mtu aweza kusema lakini watatuombea shafaa. Allah pia akasema wala tanfa'u shafa'atu 'indahu illa liman adhina la hatta idha fuzzi'a 'an qulubihim. Subhanallah, subhana Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza na Jibril kwa wahi, malaika wapoteza fahamu chini kwa hofu ya kumwogopa Allah. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim min khawfihim min Allah, waanguka chini Sheikh, maghshiyan alayhim.
Akishamaliza kumpa wahi Jibril ndio warudi sawa sawa. Kisha waulizana madha qala rabbukum, qalu alhaq. Hakuzungumza isipokuwa ni haki subhanahu wa ta'ala. Alhasil, hata hiyo shafaa pia mnaowaomba Allah subhanahu wa ta'ala asema haikubaliki mpaka yeye atoe idhni. Na sisi tusoma ayatul kursi, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Hata mtume wetu Muhammad sallam siku ya kiyama, ash-shafa'atu al-'uzma hataomba isipokuwa baada ya nini? Baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio ataomba shafaa. Na hili jambo liko wazi kabisa katika hadithi za shafaa. Thumma qala alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. فذكر الكلمات الأربعة التي هي أحب الكلام إلى الله عز وجل. Hapa akataja maneno manne yanayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi sahih Muslim min hadithi Samurah ibn Jundub radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabbu al-kalam ila Allah ta'ala arba', maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Allah manne. La yadhurruka bi ayyihinna bada'ta, haikudhuru wewe ni lipi katika haya manne utaanza nalo, yani anza na lolote, yote yapendeza mbele ya Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala ana risala ndogo hivi katika kuzitaja hadithi zinazoeleza fadhila ya hizi kalima nne, albaqiyat as-salihat kama zinavyoitwa. وفي الحديث يقول لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. وإيش تطلع الشمس على ماذا؟ على الدنيا وما فيها. Mtume sana masema hii haya maneno manne, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, mimi kuyasema na yapendeza zaidi kwangu kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Bimaana hii dunia mnaoiona ambayo watu washindania na wengine wakaona wanao zaidi na wengine wakaona wanao chache, kama ambaye amepokonywa sijui nini, yote hii kalima nne ukizitaja kwa siku moja una zaidi ya hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kile kilichochomozwa na jua siku hiyo, yani dunia wa mafia. Watasbihu fihi tanzihu Allah amma la yaliqu bijalalihi wa kamalihi. Na tasbih maana yake ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kila sifa ambayo hailingani na ukamilifu wake. Walhamdu fihi ithbatu anwa'i alkamali lahu subhanahu, na hamdi ndani yake kuna kuthibitisha aina mbalimbali za ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watahlilu fihi tauhiduhu wa ikhlasu ad-din lahu, na tahlil la ilaha illa Allah ndani yake kuna tauhid na kumtakasia dini Allah. والتكبير فيه تعظيمه سبحانه وأنه لا شيء أكبر منه. Na kusema Allahu Akbar ndani yake kuna kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa hakuna chochote kikubwa zaidi kuliko nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala wala hawla wala quwwata illa billah, wa hiya kalimatu isti'ana, ni kalima ya kutaka msaada kwa Allah. الاتيان بها في مثل هذا الوقت مناسب غاية المناسبة. Na hii ni katika adhkar za Mtume sallam namna zinavyokuja. Yani hapa kusema la haula wala quwwata illa billah imeingiliana vizuri sana, vizuri kabisa. Kwa nini? Asema li anna al-insan عندما يقوم من النوم بحاجة إلى همة عالية ونشاط وجد واجتهاد. Mtu anapoamka usingizini ana haja sana ya kuwa na himma ya hali ya juu na uchangamfu na kujitahidi. Walmu'inu ala dhalika kullihi huwa Allahu wahdahu, na anayemsaidia mja kwa yote hayo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa kalimatu la hawla wala quwwata illa billah fiha tafwidhu al-amri lillahi azza wa jalla. Kalima la hawla wala quwwata illa billah ndani yake ni kama mja amuegemezea mambo yake yote nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watamru'un min al-hawli wal-quwwati illa bihi, na mtu ajitenga kuwa hana uwezo wa kubadilisha hali kwenda hali nyingine. Al-hawl, kuna haul na quwwa.
Haul ni kubadilisha hali moja kwenda kwenye nyingine. Kwa mfano mtu mgonjwa ukamfanya apate nafuu, hilo pia huwezi wewe. Sio ati apone, apate tu ile nafuu kidogo, hali mbadilika, hiyo pia huna uwezo nayo. Na kadhalika tabria min alquwa, na pia sina nguvu isipokuwa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana inapoadhiniwa adhana, Mtume salama antuelekeze akisema hayya ala salat, tusema nini? La haula wala quwwata illa billah. Maana yake nini? Mimi kwenda kuitikia kile ninachoitiwa siwezi isipokuwa kwa uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi kuitikia adhana kuna athari kubwa sana katika uchangamfu wa nafsi kwenda kuswali salatul jamaa, pamoja na kuwa sio wajibu, lakini Muislamu atakana hili jambo alitilie mkazo sana. Ama kuambizana kuwa mtu akizungumza wakati wa adhana hatutamka la ilaha illallah, si kweli. Lakini tusidanganye watu katika kuwahimiza kufanya kheri. Sio mnaelewa nazungumza nini? Tusitie maneno yetu sisi katika kuhimiza watu kufanya kheri. Yatosheleza kuwa maana ya kule kuitikia adhana ni kuwa mtu anayehtimam na kile kitu anachoitiwa. Haiwezekani mtu amekaa asikiza adhana, Allahu akbar, Allah yasema Allahu akbar, la haula la quwwata illa billah, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, mpaka mwisho, kisha siende kuswali jamaa. Ngumu sana, ngumu sana. Amekaa akaitikia ile adhana mwanzo mpaka mwisho, bimaana moyo wake uko na ile adhana, ajua iweitwa kwa ajili ya swala, kisha siende kuswali. Kwa kule kuitikia adhana kuna athari kubwa, na katika athari yake nini? Wataka msaada kwa Allah. Na ndio maana kwa anaitikia adhana mara nyingi husaidiwa akawa aweza kuitekeleza ile swala kwa jamaa. La haula wala quwwata illa billah, sina nguvu yoyote isipokuwa Allah atakaponisaidia nitalifanya. Wa anna al-'abda la yamliku min amrihi shay'an wala hilata lahu fi daf'i sharrin, na kuwa mja atangaza wazi kuwa hamiliki chochote katika jambo lake wala hana hila ya kuzuia shari, wala quwwata lahu fi jalbi khairin illa bi iradatihi subhanahu wa ta'ala, wala hana nguvu ya kuvuta khairi isipokuwa kwa idhini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala allahumma ighfir li au da'a ustujiba. Hakadha ja'at ar-riwayat bishak. Qala wa yahtamilu an takuna litanwi', kuna ihtimal kwa litanwi', yani hili au hili, yote yaweza kupata. Ay in istaghfara ghafara Allahu lahu wa in da'a ajaba Allahu du'aahu. Akileta istighfar Allah tamsamehe, na akiomba dua Allah tamtakabalia. Hii ni chance basi. Ukiamka taja hii dhikr, omba kile unachokihitaji na Allah atakupa. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. ثم قال فإن توضأ قبل الصلاة أي إن صلى، أكتواذا كسوال صلاة يكبريه. وقد جاء اللفظ في بعض الروايات في صحيح البخاري هكذا: فإن توضأ وصلى قبل الصلاة. وفي هذا حث على الجد في الطاعة والنشاط لأداء العبادة. نابا mnakuhimiza kufanya bidii katika taa, kuchangamka katika kufanya ibada, wa tarki alkhumuli wattawani walkasal, na watu kuacha uvivu katika ibada. Ramadhani nzima watu wameswali qiyam, kisha Ramadhani turudi katika uvivu wetu vile vile tulivyokuwa. Si wajibu. Wengi katika watu wakihimizwa hivi, bwana wahimiza watu sunna, utafikiri wajibu. Sasa wewe utakaohimizwa nini? Usipotekeleza wewe sunna utarajia nani ataitekeleza? Kwa hiyo tuhimizana katika kufanya ibada hizi za sunna, na hizi za sunna ukizifanya za kuhifadhia wewe faradhi yako, za kuhifadhia wewe faradhi yako, sababu ule upungufu upatikane katika zile sunna, lakini si katika faradhi. قال وقد أخرج الإمام البخاري رحمه الله تعالى هذا الحديث في كتاب التهجد من صحيحه، باب فضل من تعار من الليل فصلى. تزاما الإمام البخاري كتب mlango fadhila ya yule anayeamka atakapoamka usiku akafanya ibada nini ya swala. Ay inna man salla fi dhalika alwaqt wa badara ila as-salati fi tilka alhali فصلاته حرية بالقبول، والقبول في هذا الموطن أرجى منه في غيره. معنى mwenye kuswali katika wakati huo, kimbilia katika swala katika hali kama hii, basi swala yake ni zaidi katika kukubaliwa.
Na kabuli katika sehemu kama hii ni zaidi kuliko sehemu nyingine, yani kukubaliwa ile ibada. وقد أورد الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في شرح لهذا الحديث فائدة لطيفة حول العناية بهذا الذكر. الحافظ ابن حجر أنتجى فائدة nzuri katika mtu kutilia mkazo hii dhikr. عن أبي عبد الله الفربري رحمه الله تعالى الراوي عن البخاري قال: أجريت هذا الذكر على لساني عند انتباهي، يعني alikuwa akijizoesha kuileta hii dhikr kila anapoamka usiku. Qala thumma nimtu faatani atin ay fil manam, na ni katika mubashirat, akaja mtu katika usingizi wangu akaniambia faqara wahudu ila at-tayyib min al-qawli wahudu ila siratil hamid, maana ukaongozwa katika maneno mazuri. Na bila shaka asema ma min shakkin anna al-muhafadhata ala hadha dhikr min al-hidayati ila at-tayyib min al-qawl, bila shaka mwenye kushikamana na hii dhikr ni kuwa ameongozwa katika maneno yaliyo mazuri. Wahudu ila siratil hamid, na kadhalika asema wa min alhidayati ila siratil hamid, njia iliyo ya msifiwa, njia ya sawa, amefuata njia ya sawa. Nasallallahu alkarima min fadlihi. Kwa hiyo ndio dhikr ya intibah min an-nawm. Insha Allah taala kuanzia kikao cha kesho tutaanza kusoma adhkaru al-istiqadh min an-nawm. Na hapa pia atataja adhkar zinazofungamana na ndoto anazoota mtu katika usingizi wake. Kisha insha Allah taala huko mbele tuanze adhkar al-khuruj min al-manzil na nyinginezo biidhnillah taala. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.